Yeyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa mtoto wake wa kwanza ni wa kike, aelewe hiyo ni baraka kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amembariki na wote kuna baraka ndani yake. Amesema utakapoanza mtoto wa kike ujue kuna baraka, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuleta kuonyesha nafasi ya mtoto wa kike katika jamii. Katika hadithi iliyopo katika Bukhari anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu thalathun banatin, mtu yoyote yule ambaye Allah amemjalia kuwa na mabinti watatu, fasabara alaihinna, akasubiri juu ya malezi ya mabinti wale, akawa na subra, sababu kuwalea wasichana si kazi nyepesi, kila mzazi anafahamu hicho kitu. Fasabara alaihinna, akasubiri juu ya malezi ya mabinti yake. Wakasahunna min jiddatihi, na akaangaika na akawa anawavalisha nguo za stara kutokana na jasho lake, anafanya kazi kwa ajili ya kuwastiri na kuwavalisha mabinti hao. Kunna lahu hijaban minan nar, mabinti hao watatu watakuwa ni pazia dhidi yake yeye na moto wa Jahannam. Fadhila kubwa sana ndugu zangu Waislamu, mtu mwenye mabinti watatu akasubiri juu yao, akaangaika kutafuta riziki, akawavisha mavazi ya stara, siku ya Kiyama wanakuwa ni pazia dhidi ya moto wa Jahannam. Huyu mtu hatoingia katika moto wa Jahannam. Katika hadithi Mtume akisema watoto wa kiume, alisema watoto wa kike watatu. Riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana lahu thalathun banat, yeyote yule atakayejaliwa kupata mabinti watatu, yuwihunna, akawalea akawatunza katika nyumba yake mtoto wake, wayakfihinna, na akawatosheleza na mahitaji yao yote, wayarhamuhunna, na akawa anawaonea huruma katika malezi yake, faqad wajabat lahu aljanna, huyu mtu ni lazima aingie peponi, ni wajibu aingie peponi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja katika masahaba wakati anamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa inamsononesha kwa sababu ana watoto wawili, ana wasichana wawili. Anatarajia Mtume aseme wawili, lakini kasema watatu. Akasema yule bwana akasema, faqala rajul wathnataini ya Rasulullah, je, kama mtu ana watoto wa kike wawili, je naye atapata fadhila hizi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wathnataini, hata wakiwa watoto wawili na wa kike naye atapata fadhila hizo hizo. Ndugu zangu, hizi ni hadithi ambazo zinatuhusu sisi Waislamu, hususan wazazi, kwamba mtoto wa kike ana nafasi kubwa na fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtoto wa kiume, na malezi yake yana fadhila kubwa zaidi na kumtunza kuliko mtoto wa kiume. Lakini ukiangalia jamii yetu jinsi ilivyo leo, wengi tumewekeza zaidi kwa watoto wa kiume kuliko watoto wa kike, na hii ni kinyume na mafundisho ya dini tukufu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, mtoto wa kike ndio sababu ya ustaarabu kuwepo katika ardhi, ndio sababu ya maadili yaliyokuwa mema, kwa sababu baadaye ndio anakuwa mke, anakuwa mama na anakuwa mlezi. Na hii ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa nafasi hii katika Uislamu. Ndugu zangu, malezi ya mtoto wa kike ni tofauti na malezi ya mtoto wa kiume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an amerekodi kwa kusema walaisa dhakaru kal untha, na haikuwa mtoto wa kiume ni sawasawa na mtoto wa kike, na katika malezi yao vile vile kuna utofauti mkubwa. Lakini leo ukiangalia katika jamii yetu, malezi ambayo tunawalea watoto wetu takriban yako sawa, kama unavyowalea watoto wako wa kiume na ndio hivyo unavyowalea watoto wa kike, kitu ambacho sio sahihi. Mtoto wa kike malezi yake yako tofauti kabisa na mtoto wa kiume. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano bora katika malezi ya watoto wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wa kiume na wa kike, lakini wa kike ndio waliendelea katika umri muda mrefu, wa kiume walifariki wakati wakiwa ni wadogo. Kwa hiyo malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mengi yalikuwa kwa watoto wake wa kike ambaye ni Zainab na Bi Fatima radhiyallahu anha. Malezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea mabinti zake yalikuwa ni malezi ya kupigiwa mfano: mapenzi, huruma, mahusiano, mawasiliano, mazungumzo, zawadi.
Yani watu wameandika vitabu kwa malezi tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mabinti zake. Mpaka wako waliofanya utafiti kwamba alikuwa akiwabusu mara ngapi, akiwakumbatia mara ngapi. Na alikuwa akiwabusu zaidi ya mara 25 kwa siku na kuwakumbatia binti zake na wajukuu zake wa kike mara 25 kwa siku. Haya ndio mafundisho hai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea mabinti. Ndugu zangu Waislamu, Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anajiwa na binti yake Fatma kumtembelea, basi hata kama yuko na kikao na maswahaba, akimuona kwa mbali binti yake anakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama. Taban Mtume akisimama hakuna sahaba atakayekaa, na maswahaba wote wanasimama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka alipokuwa amekaa, anakwenda kumpokea binti yake mlangoni, anamkumbatia, anambusu kichwani katikati ya paji la uso, anamshika mkono, anakuja naye mpaka alipokuwa amekaa, anamwekea kilemba chake na anamkalisha pale. Na masahaba wakiona mazungumzo kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na binti yake, wanasogea pembeni, wanawachia faragha. Hasemi kwamba subiri, la, heshima kubwa aliyokuwa akimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake Bi Fatima radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwozesha Fatima kwa mtoto wa ndugu yake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kwa sababu Ali alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ni mtoto wa ammi yake, anajua tabia zake. Walikuja watu wengi kutaka kumposa Fatima, Mtume alikataa sallallahu alaihi wasallam, mpaka alikuja Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa. Kwa nini? Alikuwa amemwekea Ali ibn Abi Talib kwa sababu ni mtoto aliyomlea yeye na anajua tabia zake, na alijua Ali hawezi kumdhalilisha binti yake, atamlea vizuri, atamtunza, atamheshimu na atampa mapenzi yote. Sio kwamba wengine wangemdhalilisha, la, lakini alikuwa anamtakia binti yake kheri kubwa. Ali hakuwa mtu ana uwezo mkubwa sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwekea kwa ajili ya kumwozesha Ali ibn Abi Talib. Katika hadithi ambayo tunasimuliwa na Makhrama kuonyesha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Fatima radhiyallahu anha, Ali ibn Abi Talib kama walivyo wanaume wengine wameruhusiwa mathna wa thulatha wa ruba. Ali akataka kuongeza mke, akaenda akaposa binti ya Abi Jahl. Ameshasilimu wakati huo. Abi Jahl tunamjua, adui mkubwa wa Uislamu, aliyemtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka maisha yake yote, lakini familia yake ilisilimu. Ali akampenda binti ya Abi Jahl, akaenda akapeleka posa kule. Taarifa zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kumuita Ali faragha. Alikwenda msikitini na akapanda juu ya mimbar kama hivi, na akatoa khutba na akasema, amma ba'd fa inni ankahtu Abal As ibn Rabi'a fahaddathani fasaddaqani, mimi nilimwozesha binti yangu wa kwanza Zainab ibn al-As ibn Rabi'a, akazungumza na mimi akanisikiliza, wa waadani fawaffa li, akaniahidi kumfanyia wema binti yangu na akatekeleza ahadi yake. Wa innama Fatima bud'atu minni, Fatima ni sehemu katika mwili wangu, ni sehemu katika moyo wangu. Yuudhini ma adhaha, kinaniudhi kitakachomuudhi binti yangu. Wa innaha wallahi, na naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la tajtamiu binti rasulillah, haiwezi akakusanywa binti ya mtume wa Mwenyezi Mungu wa bintu aduwillah, na binti wa adui wa Mwenyezi Mungu, fi inda rajulin wahid, kwa mwanamume mmoja, haiwezekani. Na hutuba yake ikaishia pale, na message ikawa sent kwa Ali ibn Abi Talib kwamba kama unataka kuendelea na Fatma, achana na mpango wako, binti yangu hawezi kuishi katika nyumba moja na binti wa aliyekuwa adui wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Abu Jahl.